Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Kama mnavyoona nimeanza kufanya majaribio ya kuwachanganya hawa go away chicken, wale wakubwa kidogo na wale wadogo waweze kuzoeana. Sasa wale wadogo ndo wale kule mwishoni wanajitenga tenga, wanawaogopa hawa wakubwa. Naona wale kule mwishoni wale ndo wale wengine ambao wapo 15, lakini hawa wakubwa kidogo hawa wako 22. Kwa hiyo 15 kuongeza 22 unapata 30 na ngapi? 37. So nina go away chicken 37. Na katika hawa 37 hawa tukihesabu majogoo pale wako watatu na hapa wako watatu, tuseme saba wote, tutoe saba majogoo, alafu 30 wote wanaobaki ni matemba. Tuombe Mungu sana atusaidie ili kwamba waweze kuzaa, waweze kuzaliana, waweze kuongezeka yani. Sasa wanaogopa hao hawataki kula majani wale, nimewawekea mboga mboga, wenyewe wamejificha kule. Nimeamua niwafugie pamoja ili waweze kuzoeana, kwa sababu sasa naona kama wanakimbiana hivi hawa huku wakali. Kwa hiyo nimeamua niwachanganye pamoja ili wazoeane, wawe pamoja, waweze kuishi pamoja. Kama mnavyoona hawa ndo wamekuwa sasa vitemba kabisa vikubwa, unaona? Ona kama huyu. Huyu tena hao wengine wameweza kupandwa, nimewashuhudia wakipandwa hawa. Unaona? Wanaendelea vizuri. Kuku wa kienyeji wanakuwa vizuri kama unawapa care. Wape care ya kutosha, wape yani wape uwatilie maanani, wape huduma za kutosha. Wanaenda vizuri sana na wanastawi sana. Mimi hili nataka kwangu liwe darasa la mfano. Nataka kwangu liwe darasa la mfano, na ninaomba Mungu atakapoanza kutaga watage na waanze waweze kuwatamia na kutotoa watoto wengi. Mama wa hawa hapa ambaye nilimnunua na vifaranga vyake, ambao vifaranga vyake ndio hivi hapa. Mama yao hawa ameatamia mayai 10. Ametoka na vifaranga sita. Ametoka na vifaranga sita, mayai manne ameacha. Nimemnyang'anya vifaranga asubuhi hii ya leo. Nimemfungia huko kona yale mayai akayamalizie. Asinichezee. Vile vifaranga nimevitenga. Akishamalizia nitamrudishia vifaranga vyake akaonavyo walau wiki 2 au mwezi, alafu nimnyang'anye kwa sababu saizi sina starter na sina vifaranga vidogo vidogo. Yaani sina broiler wadogo wadogo. Kwa hiyo siwezi kuwatunza kama sina chakula cha kiwandani. So nimemnyang'anya tu siku 2 hizi, najua nitachukua kile chakula cha kwenye grower kilaini kile nitawapatia. Najua wataweza kusurvive siku 2 3 hizi. Akishatotoa wale namrudishia vifaranga vyake. Hao wanajificha. Hawataki kuchanganyana na wenzao. Wanaogopa. Je, mtakaa huko mpaka lini? Kwa nini mnajificha huko? Haya, nendeni mkachanganyike na wenzenu kule. Kwenda. Haya. Hebu changanyikeni huko. Unaona? Hawa ni wengi. Kwa kuku wa kienyeji ni wengi. Namuomba Mungu tu anipe mkono ili kwamba waweze kuzaliana vizuri. Maana kama mkono wako uko vizuri bwana, hata kama una kuku temba moja na jogoo mmoja utajaza banda. Yaani utajaza banda. Sasa ndo namuomba Mungu tu na mimi anipe mkono ili kwamba waweze kuzaliana. Jichanganyeni na wenzenu.